Man lam yalbath thiyaban min at-tuqa taqallaba uryanan walau kana kasiya wa khairul khisali al-mar'i ta'atu rabbih wala khaira fi man kana lillahi asiya. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Watukufu wa Islam, nakusieni pamoja nami ninavyoihusia nafsi yangu jambo kubwa la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumwogopa. Leo ndugu zangu Waislamu, bado nimeona iko haja ya kuendelea mada ambayo tumeisoma Ijumaa iliyopita, mada ya Kiyama. Kwa nini tuendelee kukizungumzia Kiyama? Naam jamani, Kiyama ni safari ndefu. Kiyama ni kisimamo kikubwa. Kiyama ni hali isiyotabirika katika maisha ya kila mmoja wetu. Hivyo juu yako na juu yangu lazima woga usimame tunapozungumza Kiyama. Lazima nafsi zetu zitetereke tunapoizungumza siku ya makama, siku ya kuwekwa mbele yake Allah Muumba, tena siku ambayo hakuna kinachosahaulika, siku ambayo ya malipo bila ya kuonewa, siku ambayo hakuna mghafala wa aina yoyote, wala hakuna hongo kwa alionacho, wala hakuna msamaha kwa huruma kwa sababu ya fulani kwa kuwa yeye hana. Hakuna jambo hilo. Na ndo maana cha Mungu mmoja katika maulama wanasema, la tarkunanna ila alkusuri alfakhira wadhkur idhamaka hina tunsi nakhira wa idha raaita zakharifa dunya faqul inna alaisha aishu alakhira. Nini maana maneno ya mwanachuoni huyu? Anatuambia la tarkunanna ila alkusuri alfakhira, tusihadaike, tusijiachie na starehe tulizomiliki na vipumbazo vya ulimwengu, kama ni majumba, kama ni magari, kama ni vyeo, kama ni umaarufu au chochote chengine kinachokudanganya wewe au kinachonidanganya mimi. La tarkunanna ila alkusuri alfakhira wadhkur idhamaka hina tunsi nakhira. Lazima tunatakiwa tukumbuke siku ya kusagika mifupa ya mili yetu, siku itakapooza nyama tuliyokuwa nayo mwilini. Wa idha raaita zakharifa dunia, basi kuanzia leo kila unapopita ukiona mapambo na starehe za ulimwengu, faqul innal aisha aishu al-akhira. Tunapaswa kusema maisha peke yake bora, maisha peke yake mazuri, maisha peke yake ya kuhadisiwa, maisha peke yake ya kuzungumzwa, maisha peke yake ya kujiproud, maisha peke yake ya kuyahangaikia, maisha peke yake ya kuyatamani. Hakuna kama maisha ya akhira. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda safari yake ya Mi'raj, wito aliolinganiwa kuitwa Bwana Mtume na Mola wake subhanahu wa ta'ala, alivyorudi kwa alioyaona huko, basi alikuja akawaambia masahaba, lau ta'lamuna ma a'lam, masahaba zangu, lau mngelikuwa mnajua yale ninayoyajua mie, la dhahiktum kalila wala bakaitum kathira, mngetafuta muda mkacheka kwa muda mdogo sana, pia mngekuwa mna muda mkalia sana kwa huzni na fadhaa ya siku ya Kiyama na mazito yaliyokuweko huko na shida zilizotapakaa huko, na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala zitakuwa mbali kwa wale waliomsahau Mola wao, kwa wale walioghafilika na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, au kwa wale waliotumia uhai wao duniani, wakatumia nafasi zao, wakatumia dakika zao, wakatumia sekunde zao, lakini Mola wao akamweka mbali, wakasahau ujumbe alokuja nao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya kuwa maisha haya ni maisha ya muda tu, then mtarudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hisabu ipo inakusubirini. Lao mngelikuwa mnajua, Mtume anasema ma alam, yale mimi niliyoyaona au ninayoyajua, la dhahiktum kalila wala bakaitum kathira.
Msingekuwa na muda wa kucheka, msingekuwa na muda wa furaha, msingekuwa na muda wa kughafilika na Mola wenu na maagizo yangu mtume wenu sallallahu alayhi wasallam. Mngekuwa mna muda, kila mkikaa mnakumbuka siku ya kwenda kumuona Allah, mnakumbuka siku ya kwenda kuziona rehma za Allah, mnakumbuka siku ya kwenda kukutanishwa na amali zenu. Leo nafsi zetu zimejisahau, leo nafsi zetu zimelala, zinaiona dunia ndo maisha halisi, zinaona dunia ndo pahala penyewe, zinaona dunia ni starehe ya kutosha. Kumbe starehe ziko baadaye. Likulli shay'in idha ma tamma nuqsanu fala yugharru bitibi al'aishi insanu hiya al-umuru kama shahadtaha duwalun man sarrahu zamanun sa'atuhu aznanu wa hadhihi hiya ad-daru la tubqi ala ahadin wala yadumu ala halin laha shanu fas'alu bil-insiyya ma sha'nu mirsiya wa aina shatiban am aina jayanu wa aina qirtiba darul ulumi fakamu ya ghafilan walahu fi ddahri maw'idhatun in kunta fi sinatin faddahri yaqdanu. Wajua dunia kabla na mimi na wewe kuiona, wengi walikuweko kabla yake. Vitu na starehe zilizokuwemo ndani ya ulimwengu kabla na mie na wewe kuvishuhudia, zilikuweko nyingi starehe hizo. Lakini mshairi anatuambia tuamke, ya ghafilan, anatuambia sie enyi mlioghafilika, walakum fi dahri mauidhatun. Ukiutizama ulimwengu, ukiitizama dunia, ukitizama masomo yaliyokuwemo ndani ya dunia, yanatosha kuwa ni wadhi, yanatosha kuwa ni dawa, yanatosha kukuelekeza, yanatosha kukusomesha urudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ghafilan, ewe uliyeghafilika na mambo madogo ya ulimwengu, walahu fi dahri mauidhatun, ulimwengu unatosha kuwa ni darasa kwako. Ulimwengu unatosha kukusomesha, kukuelekeza wako wapi wazee wetu tuliokuwa nao au wengine tuliohadisiwa. Fulani ana bibi yake miaka 100 ameondoka, fulani ana mjomba wake miaka 50 iliyopita aliondoka, fulani ana kaka yake miaka 10 iliyopita aliondoka, fulani ana jirani yake miaka 5 au 2 aliondoka, fulani ana mwanawe pia naye ameondoka wiki 2 zilizopita, bado halijawa darasa. Wangapi walikuwa wazima miguu yao miwili na wengine mikono yao. Wallahi, inatangulia kuondoka viungo kabla mwanadamu hajafika wakati wa kuondoka yeye mwenyewe. Lazima nafsi zizinduke, tukitajua kiyama, tukitajua kwenda kuonana na malipo yetu, kwenda kukutana na uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu, sione jambo la kawaida. Mwenyezi Mungu anatuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, alqari'atu malqari'a wama adraka malqari'a yawma yakunu an-nasu kalfarashi almabthuth wa takunu aljibalu kal'ihni almanfush fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiyah wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah wama adraka ma hiya narun hamiyah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufunulia hicho kiama chenyewe, sio tunahadisiana tu. Ni siku nzito, jua litakuwa kadha, watu hawatakwenda kadha wa kadha, watu watakimbiana, mdogo hatamtamani mdogo wake, mama hatamtamani mume, ndugu hatamtamani kaka, wala yeyote. Kila mmoja atakwenda na njia yake anayoitamani mwenyewe. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kiama chenyewe, kisikilizeni basi. Alhaqatu malhaqa, ni tokeo la haki.
Tokeo lenye kuigusa mioyo, tokeo lenye fadhaa. Malhaqa, anaambiwa Mtume nini tokeo hilo? Wama adraka malhaqa, na kitu gani Mtume sallallahu alaihi wasallam kitakujulisha tokeo hilo? Yauma yakunu nnasu kalfarashi lmabthuth. Sasa anahadisiwa Mtume ambua siku yenyewe itakuwa watu kama watoto wa nzige waliokuwa wametawanywa. Watakunu ljibalu kalihni lmanfush, na milima itakuwa kama sufi zilizochambuliwa zikatawanywa. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi ishatin radhiya, ama wale amali zao zitakazokuwa nzito katika mizani, wale watakuwa na maisha bora kwa amali zao, kwa mazuri yao, kwa kujielekeza kwa Mola wao. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Wa amma man khafat mawazinuhu fa ummuhu hawiya, mizani zao zitakazokuwa nyepesi watakwenda kuingizwa katika moto wa hawiya. Anaambiwa Mtume, wama adraka ma hiya narun hamia. We mwenyewe tunakupa habari, kipi kitakujulisha hawiya ni nini? Sio moto wa kawaida tu ambao unaufikiria, labda ukiambiwa kuna adhabu ya moto ukaona kama moto wa kawaida uliozoea, au kama moto wa kawaida unaofahamu, au kama moto unaozungumza na baadhi ya watu. Narun hamia ni moto wa Mwenyezi Mungu mkali kabisa. Je, tumejiandaa navyo? Na hivyo ni miongoni tu mwa adhabu, bali adhabu za Allah ziko nyingi subhanahu wa ta'ala. Hakuna anayeweza kusema mie naweza kuhimili adhabu, mie naweza kuhimili vituko, mie naweza kuhimili uzito utakaotokea siku ya Kiyama. Mara moja alisikilikana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanachuoni wanatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema buithtu ana kahataini, muda wa kiyama toka mie kupewa utume ni kama hivi vitu viwili. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inahakikiwa kuwa alinyoosha kidole cha kati cha mkono wake wa kulia na kidole cha shahada ndo alichokinyoosha Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema buithtu ana kahataini, toka mie kuanza kupewa utume basi ni kama hivi vidole viwili. Wayushiru biisbihi fayamudduhuma, akaviashiria na akavinyoosha Bwana Mtume. Sasa kumbe kiyama kuwa ni wakati wake ni katika dalaili za mwisho za kiyama, toka kuanza Mtume sallallahu alaihi wasallam kupewa utume. Can imagine mpaka sasa hivi muda gani umekwenda, miaka mingapi imepita, bado unajidanganya kiyama unakiona kiko mbali. Hakuna. Lazima ndugu zangu Waislamu tuzinduke. Haya ni maneno halisi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa toka Mtume kapewa utume, kiyama ndo dalili katika dalili za mwisho za kiyama, na ziko nyingi dalili za kiyama wanachuoni wamezungumza, lakini hiyo ikiwa ni moja katika dalili hizo. Na nyingine mutu nabii sallallahu alaihi wasallam, kule kufa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni moja katika dalili kwa ulimwengu hatunao tena. La nabiyan baada, hakuna tena mtume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La risala baada nabii, hakuna ujumbe utakaoletwa tena baada ya kuondoka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mtume ameondoka, mtume anaondoka, anawasikitikia masahaba. Mtume anaondoka, anawasikitikia watakaokuja. Mtume anaondoka, anawasikitikia ummati wake sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya kujua habari ya siku nzito watu watakaposimamishwa, zikakumbukwa amali zao, zikaletwa mbele yao, wakahisabiwa, wakakabidhiwa madaftari yao, amali zao, matendo yao walioyafanya kwa siri, walioyafanya kwa dhahiri, waliofanya kwa kutokujua, na yale waliofanya ambao wanajua. Mutu nabii sallallahu alaihi wasallam min alamati saa, moja katika alama za kiyama. Sasa mtume ameondoka muda gani?
Hatukumshuhudia. Ma shahidna Rasulallah, hatukumuona mpenzi wetu. Tumsalieni Mtume, hatukuwahi kumshuhudia. Mara moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, na maneno haya napenda kuyazungumza, wajhi wa Mtume ulivyokuwa, kwamba Mtume alikuwa akituthamini sana kuliko sie leo nafsi zetu zinavyomthamini yeye. Mtume alifika pahala ukaonekana uso wake una huzuni, hakuna furaha katika wajhu Rasulullah. Masahaba walikuwa wakipenda kukaa na mtume wao, wajue alivyo, wajue shida zake, wajue matatizo yake, wajue cha kumsimamia, kumsaidia, wapi ataipata furaha yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakamuuliza Rasulullah, limadha naraka hazina, mbona tunakuona huko kawaida, mbona tunauona uso wako na huzuni? Mtume akawaambia, ishtagha qalbi ahbabi, moyo wangu kweli una huzuni mmepatia, kwa sababu moyo wangu nawawaza na kuwafikiria wapenzi wangu. Masahaba wakashangaa, wakamuuliza Rasulullah, awalatna ahbabak, kwani sisi sio wapenzi wako bwana Mtume? Mtume akawaambia, la, antum ashabi, nyinyi ni masahaba zangu tu. Antum ashabi, nyinyi ni masahaba zangu. Wa ahbabi man yatuna min ba'dikum wa aminu li wa lam yarawni, lakini wapenzi wangu ambao wananikosesha furaha, wapenzi wangu ambao wananihuzunisha nikiwafikiria, wapenzi wangu ambao nawaza wakoje na watakutana na changamoto ya maisha yao kwa kiasi gani. Hao man yaatuna min ba'dikum, watakuja nyie mkiondoka, wataambiwa mtume wenu alikuwa kadha, mtume wenu aliishi kadha, mtume wenu alipenda kadha, mtume wenu alichukia kadha. Waaminu li walam yarauni, wataamini moja kwa moja wakipewa habari zangu, aliyekuwa hawajaniona, hao ndo ninawafikiria wao. Hatukumuona mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi jitihada zizidi, basi mapenzi yetu tuendelee kuyakuza na kuyaweka, tukamwone bwana mtume katika bishara za kheri, bishara nzuri kabisa. Kila mmoja awaze kiyama itakuwaje, na lipi la kwenda kusema, na lipi la kuwa ni sababu ya kusamehewa, na lipi litakalonusurisha na adhabu ya Allah. Siku ambayo watasimamishwa malaika kwa safu, na mitume watakuwekwa hapo safu, na viumbe wote watarudishwa safu. Wanatoka makaburini mwao wanakimbilia katika uwanja wa hisabu, wanatafuta shafaa, wanatafuta uombezi, wakiuona tu ule uwanja utakapokuwa siku hiyo, kwa sababu itakuwa ardhi sio ardhi hii tulioizoea. Kila mmoja hapo atakuwa na hali yake ambayo anaijua mwenyewe. Rabbi atupe stara. Kuna wengine watafunikwa na jasho lao litakalomwagika kwenye viuno vyao. Kuna wengine watafunikwa na jasho lao litakalowafunika mpaka vifuani mwao, wengine mpaka kwenye mabega yao, wengine mpaka katika vichwa vyao. Jua ni yaumu tawilu, ni siku kubwa sana. Wa amma man utiya kitabahu bishimali fayaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadhiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu. Siku ya Kiyama, moja katika mambo pia yatakayotendeka, watu kugawiwa vitabu vyao vya amali, matendo yao walioyatenda duniani ambayo yameandikwa, hakuna liloachwa, hakuna lilosahauliwa.
Wala hakuna lilowachwa kwa makusudi, kama labda mwanadamu fulani anakomolewa kwa sababu ya mambo yake. Kitabu kitakuja na kila mmoja atapewa chake. Kuna watu watapewa vitabu kwa mikono yao ya kulia, Allahumma ij'alna minhum ya Rab. Kuna watu watapewa madaftari yao kwa mikono yao ya kushotoni. Mwenyezi Mungu atunusuru kuwa miongoni mwa hao. Watasema fayaqulu ya laitani lam uta kitabia, kwa nini leo nikapewa daftari hili? Bora nsingaliliona, bora nsingalipewa mie. Walam adri ma hisabia, wala bora leo nisingelijua hisabu yangu. Kumbe mie hisabu yangu mbaya, kumbe huku ndo ninakoelekea. Ma aghna anni malia, mali iko wapi jamani? Haikunisaidia, wala ufalme haukunifaa. Ko vitu hivyo visitudanganye, ukaona labda mimi nimefika, ukaona labda bahati yangu njema, ukaona mie ndo bishara, nyota njema huonekana asubuhi, bila shaka mazuri yangu niliokuwa nayo. Na siku ya Kiyama kwa Allah subhanahu wa ta'ala nitakuwa katika bishara za kheri, bila ya kujituma kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala kama anavyotaka. Tutakuta majuto, tutakuta shida, tutakuta tabu. Ni siku haitabiriki. We tizama unaowapenda, hakuna atakayekuwa na msaada na wewe. Kila mmoja ameletwa na kila mmoja ataondoka. Tuzitizame familia zetu nilizokuwa nazo. Mkiondokewa tuna mzee wenu, au mkiondokewa tuna ndugu yenu, au mkiondokewa tuna jamaa yenu, au mkiondokewa tuna jirani yenu. Baada ya siku chache mnasahau, na yeye anasahau, anakuwa katika amali yake au katika mambo yake mengine, nanyi mnasubiri familia ziongezeke na wengine wanaendelea kupungua. Siku zinasonga mpaka zamu zetu zinakwenda. Sasa mkisubiri kiama kitakuja, lakini ulama wanatuambia alqiyama qiyamatani, qiyamati sughra walqiyamatu lkubra. Viko vya aina mbili, inaweza kikubwa usikutane nacho, lakini kidogo utakumbana nacho. Qiyamatu sughra wanasema ni ile siku ya kuondoka wewe duniani, ndio kiama chako. Walqiyamatu lkubra, na kiama kikubwa ile siku ya zilzala, siku ambayo kila mmoja atamkimbia mwenziwe, siku ambayo kila vilivyofichiwa katika ardhi, huyu kaficha kadha wa kadha, vitakavyotoka wenyewe vikapeleka jawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, siku ambayo kila mtu hatajua analolifanya. Hiyo ndo siku ya kiama kikubwa, lakini inaweza isikufike wewe nami kiama kikubwa, lakini kiama kidogo kiko njiani. Kama sio sasa, baada ya dakika; kama sio dakika, baada ya saa; kama sio saa, baada ya wiki; kama sio baada ya wiki, baada ya mwezi au baada ya mwaka. La ya'lamuhu illa Allah, hakuna anayejua siri ya hayo ila Mwenyezi Mungu. Lengo ndugu zangu Waislamu, tunazinduana. Huko hakuna tena mawaidha, huko hakutakuwa na darsa, huko hakuna waadhi tena uliozoeleka. Fulani nilikwambia fanya kadha, basi hujachelewa, muda ndo huu. Muda huu ukimalizika, ukifungwa baina yangu na baina yako, tayari kila kitu chetu kitakuwa kimemalizika. Tunasubiri hisabu. Kwa hiyo kama mtu kafa siku mbili zilizopita, hana vya kujitetea na jengine, anasubiri hisabu. Kwa hiyo mimi nawe madam leo tupo, mie nawe madam dakika hii tupo, lazima tujitumeni kwa haraka, wakati usio katuharibikia. Wataalamu au wanafalsafa wa lugha wanasema kila uliyemkosa ni rahisi kukusamehe, au kila utakachokikosea kitakusamehe. Mtu ulimkosea kitu kadha wa kadha, ni rahisi kukusamehe ukimwomba msamaha, lakini wakati ukiukosea haukusamehe. Au nani mnamjua aliosamehewa na wakati? Nani wakati kautumia vibaya ukarudi tena kwa ajili yake?
Nani kaongezewa? Huyu ilikuwa afe jana, badala yake kafa, ataongezewa siku moja. Alikuwa afe jana, kafa leo asubuhi. Nani? Likulli shay'in idha ma tamma nuqsanu fala yugharru bitibi al'aishi insanu hiya al-umuru kama shahadtaha duwalun man sarrahu zamanun sa'atu azmanu wa hadhihi hiya ad-daru la tubqi ala ahadin wala yadumu ala halin laha shanu fas'alu bilinsiya ma sha'nu mirsiya wa aina shatiban am aina jayanu wa aina qirtiba darul ulumi fakamu ya ghafilan walahu fi dahri mau'izatun. Ulimwengu unatuambia, ulimwengu unatusomesha, ulimwengu unatuambia tutakufa, tusijisahau, tutaondoka duniani. Wenzenu walikuwepo na waliondoka, tusijisahau. Ya ghafilan, unatuambia mlioghafilika. Walahu fi dahri mau'izatun, ulimwengu ni darsa kwetu. In kunta fi sinatin fadahri yaqadhan, kama tumelala basi ulimwengu utatuamsha, tutasukizia tunaamka lini? Tunaamka kumbe ndo siku ya kiyama yenyewe. Allahumma ansurna ya Rabb. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atustiri na atujalie kheri na saada na azizindue nafsi na nyoyo zetu ya Rabbi, tukumbuke siku ya kiyama na tuweze kuyafanya mazuri unayoyaridhia na unayoyapenda. Barakallahu li wa lakum bilqurani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisairi almuslimina walmuslimati fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirin wa ya najata taibin. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidil bashar. Usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallah. Amma ba'd, faya ayuha nnasu ittaqullaha fima amar wantahu amma naha anhu wa zajar, wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada'a fihi binafsihi wa thanna bimalaikati qudusihi, faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ala al-khulafa'i ar-rashidin khalifa amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amir al-mu'minin sayyidina Umar ibn Khattab, أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى الزاهد الولي صاحب العضل القوي حامل اللواء المحمدي مظهر العجائب أنيس النبي في النوائب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى الأزواج وأصحاب رسول صلى الله عليه وسلم شرف كرم مجد عظمه ورضي الله عن بيته الطيبين الطاهرين أصحاب الأكرمين وأزواجه الطاهرات الأمهات المؤمنين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم سلم الحجاج العمار إلى بيتك الحرام والزائرين قبل نبيك Muhammad الرسول عليه الصلاة والسلام. اللهم اغفر للمؤمنين والمسلمين خصوصا منهم رئيس Zinjibar الحاج دكتور حسن mwinyi ووفقه عن العدل. اللهم انصرنا وانصر بلاد المسلمين. اللهم احفظنا واحفظ بلاد المسلمين. اللهم إنا عبيدك بنو إمائك نواصينا بيدك ماض فينا حكمك. اللهم اغفر لأهل القبور من المؤمنين والمسلمين والمسلمات. اللهم انصر جيوش المسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر جيوش المسلمين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا ببركة القرآن والنبي الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف Bifadlika ya latif innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allah yuhibbu al-ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wa baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allah al-'azim al-jalil al-karim yadhkurukum washkuruhu ni'amahu yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lam ma tasna'un. Qimus salah.